Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Kwa viongozi wetu wa klabu ya Young Africans, kuanzia rais wa klabu Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafat Haji, wajumbe wetu wa kamati ya utendaji, mtendaji mkuu, lakini bila kusahau mwanasheria wa klabu yetu Simon Patrick. Hakika siku ya jana umefanya kazi kubwa kabisa, kazi ambayo imeleta furaha, tabasamu na amani kwenye mioyo ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Kiu kubwa ilikuwa ni kupata mshambuliaji, na tupo kwenye dirisha dogo la usajili ambalo inabidi uende kuboresha timu yako. Hauendi kujenga timu, unakwenda kuboresha timu yako. Unapata wapi mshambuliaji wa viwango vikubwa ambaye atakuja kuingia safe kwenye timu yako kuja kupa matokeo? Unajua, unaposajili mshambuliaji sio tu kuhusu magoli anayofunga, anaingiaje kwenye aina yako ya uchezaji. Wewe unachezaji, unataka mshambuliaji wa namna gani kwenye eneo la mwisho? Ilifanyika tathmini ya kina na technical staff yetu, na jina lilivyoletwa, kazi ikawa kwa uongozi kuanza kumtafuta mchezaji huyu. Mchezaji nakupa siri, Paul Mkai ni miongoni mwa target zetu ambazo tuliziwinda kwenye dirisha kubwa lililopita la usajili, lakini kwa bahati mbaya tukamkosa mchezaji huyu ambaye alitoka FAR Rabat akaelekea Uturuki. Wakati tunarudi sasa hivi kuangalia potential striker ambao tukawapata, kwa taarifa huyu bwana anataka kuvunja mkataba na klabu anayotoka kwa sababu yako mambo alikuwa hawaelewani, na hapo ndio ikawa opportunity ya viongozi wetu kuingia kati na kwenda kuiba dili hili ambalo klabu nyingi kutoka Morocco zilikuwa zinamhitaji kutoka huyu aweze kurudi Botola League. Tukazungumza naye, alhamdulillah, jambo limekwenda vizuri, akaamua kuichagua Young Africans na wananchi tumefurahi.
Kwa hiyo kwa faida ya yule ambaye anatusikiliza hivi sasa, aamini kabisa kwamba jicho la Gamondi limehusika kwa asilimia kubwa.
Kila mchezaji ambaye tumemwongeza kwenye dirisha dogo, coach Angel Miguel Gamondi ameshiriki kwa kumpendekeza au kutoa maoni yake akishaonyesha mchezo. Yuko nafasi hasa local players ambao tumewachukua, alipendekeza akapelekewa wachezaji na akapika kwamba huyu ni sahihi kuliko huyu, lakini huyu striker ambaye tumempata ametoka Morocco, ametoka katika mataifa ambayo coach Gamondi mkuu anazungukazunguka, anamfahamu vizuri sana. Na uzuri wa huyu Joseph, sisi hatutaki kuwa tunazungumza sana kuhusu bwana. Wako wachezaji wa Tanzania ambao wamecheza Morocco, wako wachezaji ambao mko nao hapa wageni wamecheza Morocco. Kwa mfano kina Yani kina Ngala wameshawahi kucheza timu moja na Joseph Guede. Sasa wapigieni hao, watawaambia Yanga tumeleta balaa la namna gani. Mkai anavyozungumza striker, top striker, tunamaanisha quality za kina Joseph. Sasa ni muda wa Joseph kwenda kuwaonyesha nyie kwenye pitch anafanana namna gani. Ni jitu lililokwenda juu, jitu lenye miraba minne, alafu lina kasi kwelikweli, lina mashuti, lina nguvu, lina pia heda hatari, ni mshambuliaji aliyekamilika. Yaani kwa kifupi, mpinzani anakuja kucheza na Yanga sasa hivi, kitu cha kuzingatia kwa mabeki wao ni nutrition baba, chakula. Kama beki hazili msosi wa kutosha, wakikutana na hiki kifaru, shughuli inaweza kuwa ngumu sana kwao. Kwa hiyo wapinzani waimarishe sana menyu. Yanga tumeleta kifaru cha kazi ambacho kitakuwa kinaponda ponda kila aina ya mpinzani anayekuja mbele. Huyu ni mtu kwelikweli.
Na
Anasema huyu ni mtu kweli kweli Paul Mkai, kama ulikuwa ufahamu.
Yes. Yeah. Kabisa. Mabeki wa timu pinzani wale washibe, kwa sababu ni mtu wa miraba minne, jitu kwelikweli, top striker.
Kwa sababu kazi wanayo.
Ana nguvu za miguu, ana shuti kwelikweli.
Lakini bwana Ally Kamwe tukuamini kwa sababu ulishatuambia hapo wakati fulani alikuja beki la nani la Chadi lile Dumbia wakati fulani, na ukatuambia hiyo kwamba ni mtu kweli kweli yani.
Beki la chani. Ndio.
Au tuhifadhi maneno, tusubiri kazi,
Tuhifadhi bwana maneno.
Ndio.
tusubiri kazi.
Hebu tumchakate kidogo.
Hebu tumchakate ndio, lakini anaonekanaje?
Ndio. Yeah. Hasi umemfuatilia kidogo?
Yeah.
Yeah.
Nadhani Yanga wamefanya analysis yao vizuri kwa muda mrefu kwa sababu walikuwa wana machaguo ya washambuliaji wengi. Chaguo lao la kwanza alikuwepo Tomisango Urabonye ambaye amemaliza mkataba wake na USM Alger, lakini pia alikuwepo Glody Kilangalanga pia naye walimuhitaji, lakini pia Ateba pia Lakini mwisho wa siku wameondoka na jina la Joseph Guede. Na huyu Joseph Guede walishakamilisha usajili wake miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo haukuwa ni usajili wa pressure, yani kwamba dakika za mwisho ndo wamekwenda labda kukamilisha dili. Hapana, huyu mchezaji wanaye miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo analysis yao kwa huyu mchezaji walijiridhisha na kuweza kuona quality zake. Ni mchezaji mwenye experience kwa sababu ana miaka 29, amecheza kwenye vilabu tofauti zaidi ya vitatu. Kama tulivyosema ni raia wa Ivory Coast. Amecheza FAR Rabat mechi 91, na katika hizo mechi 91 amefanikiwa kufunga magoli 19 na assist 9. Ametoka hapo amekwenda Emirates. Hii ni timu ambayo inapatikana United Arab Emirates, UAE. Pia akafanikiwa kucheza mechi 21, kascore mabao 7 na assist 3. And then baada ya hapo ndo alipata uhamisho wa kwenda Uturuki, ambapo pia nishazungumza kwamba alivunja mkataba wake baada ya kucheza mechi 4 na assist 1. So ni aina ya mshambuliaji ambaye anapenda sana kuassisti. Anapenda sana kuassisti magoli. Na kuna point moja ALLY Kamwe kazungumza, sijui watu kama watakuwa wamemuelewa. Hatuangalii washambuliaji tu, tunaangalia washambuliaji watakao kuja kuingia kwenye mfumo wa Gamondi.
Yeah.
Gamondi ni mwalimu wa namna gani? Anahitaji mshambuliaji wa namna gani? Anahitaji mshambuliaji ambaye anahusika kwenye mchezo. Kwa maana gani? Mshambuliaji ambaye timu ikipoteza mpira ata press, na ukienda kuangalia highlights zake nyingi sana, kuna magoli zaidi ya 3 kati ya hayo 19 amefanya individual pressing, kuiba mpira na kufunga magoli. So ana hiyo energy ya kupress, anaweza kumuita ni dynamic presser mbele ya goli timu ikipoteza mpira. Lakini timu ikiwa inajenga mashambulizi kutoka nyuma, ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kushuka kabisa mpaka kwenye zoni ya 11, eneo ambalo namba 8 anakuwa anapatikana, kushuka kuja kuhusika kwenye mchezo. Sisemi kwamba ana quality Harry Kane, lakini aina ya uchezaji wake ni kama Harry Kane, jinsi ambavyo huwa anashuka kuweza kuimpact mchezo, yani anakuwa kama kiungo anayetengeneza. Ndio maana hata assist zake unaona ziko juu sana. Sasa alikuja Hafiz Konkoni ambaye alikuwa ni box player, striker, sio center forward. Ni mtu ambaye muda mwingi sana anapenda kuishi kwenye box. Gamondi hakuonekana kumwamini kabisa, pamoja na kwamba huko alikotoka alikuwa top scorer magoli 19 msimu ule uliopita, lakini pia alikuwa amesajiliwa kwa pesa kubwa zaidi ya dola 100,000 na mshahara mkubwa, lakini alishindwa kufiti kwenye mfumo wa Gamondi. Kwa hiyo issue ilikuwa ni kupata mshambuliaji ambaye anafit kwenye mfumo wa Gamondi. Sasa ukimwangalia Joseph Guede ni kariba ya huyo namba 9. Narudia tena, Joseph Guede ni technically ni mchezaji hatari sana. Technically nazungumzia ufundi. Yaani ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kuwachukua watu watatu vizuri tu na akawapita vizuri. Ni kwa sababu mguu wake wa kulia una mamlaka sana. Lakini pia anaweza kukevu vizuri tu na anaweza kuassisti. Kwa hiyo Yanga wamefanya analysis yao kati ya hao washambuliaji niliowataja. Mwisho wa siku wameondoka na jina la Joseph Guede, experience miaka 29, anaijua vizuri soka la Afrika kwa sababu amekuwepo FAR Rabat for so long. Kwa mwisho wa siku wamekamilisha na wanakuja kumlipa pesa nyingi sana.
Nasir Alfan.
Na yeah.
Joseph Guede.
Nasir Alfan, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni mchezaji ambaye amekaa nje kwa muda kidogo kabla tena ya kupata nafasi kujiunga na Young Africans. Pengine anaweza akaclick hapo, tunaweka sasa kama tunaweka kwenye mzani, anaweza akaclick au hali yake pia inaweza ikawa sio nzuri kwa namna moja ama nyingine, lakini ujaribu pia kumfuatilia kwa upande wako, pengine maoni yako yanaweza yakawa tofauti na Hans.
Septemba mpaka sasa inawezekana ni kipindi kama cha miezi 4 fulani tu hivi, sio muda mrefu sana.
Miezi 4.
Kama mchezaji upo matured enough, unajitambua vizuri, unaheshimu career yako, sio kipindi ambacho kinaweza kukutoa sana kwenye form yako. Ni kipindi ambacho mchezaji anaweza kabisa kumaintain kiwango chake, kama alikuwa tu anafanya mazoezi hata kama ni binafsi, na hata ukilinganisha sehemu ambayo ametoka na ligi yetu, level ni mbili tofauti. Tayari ameshacheza mpira wa Afrika sana, kwa hiyo anajua jinsi gani ambavyo tournament zetu tunaendesha. Kwa hiyo sifikiri kama ikitokea amekuja hajaperform vizuri, sababu iwe ni kwamba Amekaa nje hajacheza mechi za kiushindani muda mrefu. Itakuwa ni issue tu ya kwamba labda kiwango ama uwezo wa mchezaji mwenyewe, lakini haiwezi kuwa issue ya kwamba ni mchezaji amekaa nje muda mrefu. Miezi 4 kwa mchezaji ambaye anajitambua alafu ana miaka 29, sio kitu ambacho kinaweza kukamtoa kwenye uwezo wake ambao amekuwa nao. Mbali na hapo, anakuja kwenye timu ambayo system ya uchezaji ni ipo pale. Kwa hiyo kama mchezaji unaingia haswa kwenye eneo la ushambuliaji, kuna maelekezo ambayo kocha atakupatia moja kwa moja kwamba ukiingia uwanjani nenda kafanya hili, nenda kafanya hili. Kwa hiyo haiwezi kumchukua mchezaji muda mrefu sana kuingia kwenye system ya timu, kwa ajili unaingia kwenye timu ambayo system yake ipo wazi kabisa. Kocha atakwambia kwamba labda viungo wangu watatu hao wakiwa na mpira, mimi nataka wewe ufanye hivi. Tukiwa hatuna mpira nahitaji wewe ufanye hivi. Kwa hiyo kikitokea chochote kwa Joseph, kwangu mimi kesi haiwezi kuwa kwamba amekaa nje muda mrefu. Miezi 4 kwa mchezaji ambaye anajitambua sio kipindi ambacho kinaweza kukamtoa kwenye performance yake.
Na kitu cha kufurahisha zaidi, kauli za Ally Kamwe, mimi nimependa kuna eneo fulani hivi kwamba Gamondi amehusika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kama mwalimu mwenyewe amehusika kwa asilimia kubwa, bila shaka itakuwa ni hitaji lake. Kwa hiyo Nasri na Hansi wamezungumza vizuri sana hapo.
Kwamba
Kama ni swala la kufeli, litatokana na kiwango chake, ubora wake, kwa sababu kama mwalimu amehusika kwa asilimia kubwa, bila shaka atakuja kumpa nafasi.
Ndio.
Sasa mwalimu inawezekana akakupa nafasi, kuna swala la kuzoea mazingira hapo, kuna swala la ubora. Kwa hiyo tuvute subra, ndio.
Tuvute subra na wote tuvute subra.
Ya.
Na nimeona hata Angel Mase unasema unachompendea Hans Rafael akiwa analiongelea jambo la nyumba ya kijani huwa analipamba mno, yaani anavyompamba Gwede utadhani ni Messi. Anyway, wacha tusubiri tuone uwanjani, ila namba ya mechi na magoli aliyofunga vinafikirisha. Hilo ndio soka la Bongo bana, namba ya mechi na magoli aliyofunga, anasema Angelo.
Ya, ni kweli, lakini Angelo akumbuke pia nilimzungumzia hivi hivi Pacome na Kouassi Otola yao na Maxi pia, na wakaja kukliki.
Ehe, ndio ndio.
Yeah.
Haya, lakini sio yeye tu, nimeona ujumbe wa anasema kaka Kitenge wasinge wafanyia roho mbaya Singida Mapinduzi, wangempata huyo Tchakei. Ubaya ni ubaya tu, fundi Wilson Kafumu wa Vikindu. Inaonekana Singida wamekuwa wagumu kumwachia Tchakei baada ya ule ubaya wa Mapinduzi, wanasema
Wameweka ile roni yani.
Mapinduzi ya.
Lakini yule si referee, Simba anahusika pale.
Simba anahusikaje?
Yule ni refa
Yule ni mwamuzi tu.
Useme Singida tu hawakuwa tayari kumwachia.
na ni mchezaji wao
Hawakuwa tayari.
Ya.
muhimu.
Sawa.